Bwana, karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa 69 Media, mimi ni Todab 13 na hii hapa ni 69 Media, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo na subscribe hapo na kunotisha zaidi. Bwana, taarifa ni nyingi sana sana sana. Yanga Day bwana, siku ya wananchi imetamatika kwa staili ile pale na watu wengi wameenjoy. Simba Day watu wameenjoy nayo vile vile. Show za wasanii zimekuwa ni bora kwa safari hii. Mbosso amepasua vibaya mno. Zuchu wao ndo alikuwa main na wao wameua kinoma noma, lakini pia kuna show za wasanii ambao walikuwa wanasindikiza ile sherehe na burudani kwa ujumla. Sasa mimi niko hapa kuzungumzia issue nzima ya muziki wa Singeli. Of course tunajua siku ya wananchi Singeli ilipambwa na Dogo Paten, alipamba Mejakunta, lakini pia alipamba Dvoice. Of course haya ni vichwa kwenye upande mzima wa Singeli na watu wanazungumzia kwa mengi, kwa mazuri, na wengine pia wakafika mbali na kusema kwamba pengine siku ya wananchi ndio ilikuwa ni siku ambayo imekutana na vichwa vikubwa vya Singeli na imeamua nani ni king ama mfalme wa Singeli Tanzania. Sasa lengo la mimi kuzungumza na nyinyi na kuwapa michongo ya story kama hii hapa ni kufahamu nani zaidi ameua katika upande mzima wa Singeli. Of course tunaona Dogo Paten aliingia na style yake, aliingia kama mfungwa hivi, ma orange orange kama Team 69 fulani hivi. Of course aliua, lakini pia baadaye tukaona Mejakunta akiingia, aliingia na mwanaye akiwa amembeba pale na nini, so ilikuwa moment fulani amazing, lakini pia baadaye Dvoice naye aliua. Sasa issue nzima ikaja kwenye hawa wawili. Unajua Dogo Paten yeye amekubali kwamba of course amekuja kwenye game ya Singeli, yuko tayari kujifunza kwa hawa wakubwa. Kwa hiyo main target ya watu wakawa wanaangalia, okay, Mejakunta ana perform, Dvoice ana perform, nani ataenda kuua zaidi na zaidi? Sasa tuweke wazi na kila mmoja achukue dawa yake ya kupunguza maumivu na maji pembeni, kwa sababu lazima kwenye ukweli tuuseme tu. Mejakunta amekula pesa ya Yanga. Nikisema amekula, maana yake hajaitendea haki ile pesa ambayo yeye amelipwa na klabu ya Yanga. Tuseme tu ukweli. Lakini pia Dvoice anastahili kuongezewa kile ambacho amelipwa na klabu ya Yanga, kwa sababu yeye hakuwa ni main target ya mtu ambaye au main performer, alikuwa ni Zuchu. Lakini kwa jinsi ambavyo yeye alikuwa amejitune, amejibadilisha, ameamua kwenda kuweka vibe ya maana. Unajua hivi karibuni Dvoice akawa na nyimbo fulani za kubembeleza na nini, lakini tunajua yeye chimbuko lake ni Singeli. Mejakunta ambaye tunaamini alikuwa na kitu kikubwa cha kuofa kuliko Dvoice, kwa sababu Dvoice tu mwenyewe amemkuta Mejakunta tayari yuko kwenye fomu ya maana kwenye muziki wa Singeli. Lakini leo Meja anakwenda kuingia kwenye show kama Michael Jackson. Unaingia umebeba mtoto wako eti, alafu una gang la watu kadhaa unasindikizana nao, as if una kijiji cha watu ambao, yani tuseme ile orodha ya watu 62,000 wote wako pale kwa ajili ya kusherehekea kile ambacho umekuja kukifanya. Mejakunta amezingua sana. Tulitegemea performance ya wimbo kama Hasani, pengine angeingia na oya wauni ni wape story ya Hasani, hey, Hasani huyu huyu mtoto wa jirani. Ngoma ambazo ukiingia nazo kwenye performance ya watu kwenye arena kama ile, ungeibua mashabiki wainuke, watu washangilie, lakini kaingia wamelala wamelala oh. Unajua kama masiara, lakini katika ukubwa wa Mejakunta kwenye muziki wa Singeli alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Alafu aliingia sifu kama ni mtu fulani haipo sawa, pengine labda uongozi wa Yanga labda anahusika kwa kile ambacho Mejakunta amekifanya pale. Sisi hatujui, tuko nyuma ya pazia, lakini kwa jinsi alivyo perform, hata kama wewe unalipwa pesa gani, Mejakunta tunajua yeye ni mtu ambaye una vibe, unajua Singeli inahitaji kitu gani, ungeingia na vibe and then baadaye ungewaimbisha watu kwa nyimbo za kawaida, lakini umeingia kwa kupoa, alafu baadaye unakuforce uwe na vibe. Ni kitu ambacho kigumu sana ukifanya kwenye muziki, hasa kwa mashabiki ambao wamekuja kwa ajili ya kuenjoy na kuburudika kwenye arenas kama ile ya watu 62,000, unakuja unaimba nyimbo kama National Anthem, come on. Ilikuwa ni ngumu sana kwake. Lakini kwa Dvoice ambaye tunajua ukomavu wake unatengenezwa na WCB. Of course kabla ya WCB, Dvoice najua alikuwa ni mtu fulani ambaye anatoa dozi. Anatoa dozi, tukubaliane. Ameingia pale kakinukisha.
Una perform, unakimbia kwenye uwanja, huna jukwaa, hujakiwa jukwaa lipo, lakini unaamua kukinukisha, unazunguka na mashabiki, unawaimbisha na nini, ni kitu ambacho kikubwa kukifanya. Sasa leo mwisho wa siku unakuja na topic ya kumshindanisha Mejakunta na Dvoice. Unafikiri kuna nini tena hapo? Nani anachukua ufalme wa Singeli Tanzania? Of course unajua kuna malegend wakina Msaga Sumu, wakina Nani Kopa, wale wapo kibao ambao wameshawahi kufanya Singeli way back na muziki fulani ya taarabu. Lakini sasa hivi currently tukiongelea kwenye upande mzima wa Singeli, kama kuna shindanishwa Dvoice na Mejakunta, of course Dvoice hana mpinzani kwenye hilo. Yaani hana mpinzani. Angalia show ya Zuchu baada ya kupanda kaperform lakini kamrudisha na Dvoice. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini Dvoice ana kitu. Kafanya naye ngoma ambayo imeondoka, ngoma ambayo akipiga wanaume na wanawake wote wanacheza. And then kamrudisha kwa staili gani? Angalau ubunifu ambao ameufanya. Unarudi pale pale kwenye ubunifu. Unapewa nafasi ya kuperform kwenye arenas kama vile unaingia na mtoto wako. Kama umetoka airport, watu wakupokee. Kaingia na shangwe kwa mara ya pili, kaingia Dvoice kakaa kwenye kiti cha kifalme. Yaani mtu anakupiga pale pale, yani kwenye mshono, mpo kwenye show, kwenye arenas, alafu baadaye anakuja anaingia kama mfalme. Yaani punde tu baadaye kutoka kuperform, wanatambulisha wachezaji, ana perform Zuchu and then Dvoice anarudi akiwa na mfalme. Alafu energy ambayo Dvoice karudi nayo, yani kama ndio kwanza kaanza kuimba pale tena, kumbe katoka kuperform kwa kukimbia uwanjani, anapiga kelele, anarudi anakunyoosha. Kweli usemwe tu, Dvoice sasa hivi ni mkubwa kuliko Mejakunta. Najua watu watakuwa wanapinga, lakini angalia numbers, angalia shows wanazofanya, angalia michongo ambayo sasa hivi Dvoice anaipata, Mejakunta bado. Pengine watu wakasema WCB, lakini mimi sioni nguvu kubwa sana ya WCB, naona nguvu ya msanii ikiwa inafanyika. Yaani Dvoice anatumia nguvu yake binafsi, uandishi, performance na nini, ndio kitu ambacho kinakufanya wewe uondoke. Pia watu ambao wanachangamana nao, tuseme kwa Dvoice ni mtu ambaye yupo kwenye lebo kubwa, lakini kuwa katika lebo kubwa hakumfanyi yeye kuacha watu ambao walishai kuhaso nao. Si ngoma hii ya Ganda hii hapa kafanya na Mzoa Bwax, si imeondoka, lakini Meja ataangalia collaboration na Harmonize. Je, mna link up? Mtu ambaye unafanya naye collab, mna link, mtatengeneza kitu. Lakini ambacho watu wanafeli, yani kufanya collaboration na msanii mkubwa haina maana ngoma yako itakuwa kubwa. Kufanya collaboration na msanii ambaye mnaendana, je, mimi nikifanya na huyu hapa tuta team kitu kikakaa vizuri, ndio collaboration zinatengenezwa kwa staili hiyo hapo. Na ndio maana Dvoice kaenda kumchukua Dvoice kakaa na Mzee Bwax, wote ganda, we ganduka. Watu wanaganda kweli na kuganduka, wanacheza. Ally Kamwe anakaa kwenye press anasema kesho watu wote tutaganda na kuganduka. Mbona hajasema kwamba tutacheza Hasani? Kwa sababu anajua kuna mtu ambaye akipanda na ngoma fulani inaondoka. So watu wawekeze kwenye muziki, wawekeze kwenye kuandika. Mejakunta anajua kuandika. Tulimzoea kwenye singeli ya Laza, lakini baadaye akabadilika hivyo. Kwa hiyo tubadilike, wasanii wa change, ili mradi hata kesho na kesho kutwa unapata show, mtu anakufikiria bwana bwana apewe pesa nyingi. Mejakunta alipoa sana, alipoa mno, aliingia pale kapoa, kaingia kifaza sana, kapoa sana sana sana, vibe ilikuwa chini, mabega yako chini. Sijui shida ilikuwa nini, labda pengine uongozi wa Yanga wanaweza kuja kutoa statement juu ya hiki. But all in all, wasanii wote wapewe pongezi kwa kile ambacho wamekifanya. Unajua hata ambaye aliingia pale kwa kucheza tu, mashabiki wengine pia walishangilia. So kila mtu alikuwa ameplay part yake. Wanaona nafasi ya kuandika maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya Mejakunta na Dvoice kupitia ile show ya wananchi pale. Unaona mimi nani aliua zaidi? Nani alitisha zaidi? Na nani anafaa kupewa ufalme wa Singeli baina ya Dvoice na Mejakunta? Kwa sasa hivi una nafasi kuandika hapo kwenye channel yetu 69Mediatz na umetisha zaidi. Fika pale Instagram andika 69Mediatz, umetisha zaidi na zaidi. Mimi naitwa Ali W13, napatikana hiyo pia kwenye mitandao ya kijamii W13 is my name. I'm out.